Block 89.
Wakati umeenda kwenye birthday yako, nafikiri ilikuwa ni Mtwara ile kusherehekea birthday kule. Mojawapo ya comment nyingi sana ambazo zilikuwa zinaongelewa kwenye YouTube baada ya kuona matukio ambayo yanaendelea, watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na nyumbani kwenu, the way ambavyo muonekano upo.
Yeah.
Lakini wewe mwenyewe ulisema kwamba unahitaji pale pasijengwe, pabaki na ile view ya
Yeah, man, some memory, yeah.
ile view ya kizamani, kwamba pasibadilike kitu, so mtu anaanza kutengeneza hivi nini, pabaki vile vile. Lakini bi mkubwa inaonekana kama kuna hela fulani aliiomba, labda ilikuwa ni ya biashara, sijui ilikuwa ni nini, lakini akajenga kama kipati fulani hivi. Sasa inaonekana kama bi mkubwa alikuwa anasubiri sana, labda akaona Harmonize hapa kuja kujenga, sio leo. Ngoja mimi niombe hela ya biashara, afu mimi nitungue kijumba hiki twende mjini, kwa sababu naona kama mpunga hauji.
Anachelewa. Yeah.
Au ilikuwaje, chief?
Well, me, I love my mom kabisa. Yani my mom is my first love kwa sababu bado
Yeah, you do. You have her
Yeah.
Mungu, yeah.
tattoo.
Sio moja mbili. Kuna yeye hapa then hapa pia.
Okay.
Kwa sababu Mungu hajanijalia kupata mtoto bado, so my mom is my first love.
Aw.
Yeah.
So nikiwa nasafiri hivi tumekuwa tukibishana sana na mama, ananiambia unajua mi na vision ya kijana ya ujana, mama ana vision ya zamani.
Yeah. Yeah.
Tunakokuwa mwanangu kidogo anafuata anapata vicent, nataka tuonyeshe hata majirani zetu kwamba unajua nini, tunajenga hapa hata kigorofa, umeona bana.
Yeah.
Nice.
Yeah.
So amekuwa akiniforce mara kwa mara kwamba tujenge si hivi na hivi na hivi, naambia mama, yani hapa pataki kujengwa, natakiwa hapa pabaki hivi hivi, yani pawe memory. Watu kama Wasafi TV wakija wanaambia bana, I was born here, niko nacheza hapa, si tuko nacheza lede, si mzobe na vitu kama hivyo, umeona bana.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Hivyo waone zile baadaye, huwezi jua Harmonize atakuja kuwa mtu aina gani. Unaweza tukawachaji watu panajengea tu fence, kama unataka kuja kuangalia Harmonize Village, unakuja unalipa hela, watu wanatoka nje Ulaya, wapi wanakuja kuangalia, you never know.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi I got dream big, I got big dream kabisa.
Oh. Mm.
So namwambia sana mama hivyo, lakini mama inakuwa ni ngumu kuelewa. So akaniambia basi haina shida, fresh. So nikiwa natoka hivi, unajua zile ukiwa unatoka kwa mfano labda unaenda London, unaenda wapi nje, lazima uache fungu la kutosha kidogo.
Yeah.
Kwa ukiacha fungu nyumbani, mama anakuwa anajibana bana, anajibana, anajibana, anajibana. Baada ya siku tatu anakupigia simu, hela imeisha, anamwambia Jose bwana fanya hivi, nenda sehemu fulani.
Yeah.
Jose fanya hivi. Mpelekea mama hela, anajibana, anajibana. Kwa akawa anajikusanya, anajikusanya, na huyu ananimeisha huyu. Akaondoka zake akajenga. Siku akanitumia picha nyumba, nikamwambia mama, da umekosea sana, yani umekosea sana. But it's not much I can do. Lakini tu nikubaliana na reality. But my point, my target haikuwa kuwa ijenge pajengwe pale.
Okay.
Pale pabaki vile vile.
Yeah.
Yani hata kama of course nitajenga nyumbani kwetu, lakini sio pale. Nitanunua eneo lingine, nitajenga. Hata wanangu siku mkidondoka pale, tu bana tumekuja kumtembelea Harmonize.
Yeah.
Mnakuta mjengo mzuri, mmechill nini fresh.
Kijiji.
Alafu baada hapo sasa naambia okay, endeni mkaone ambako nilikuwa naishi.
Mm.
Yeah.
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 Sema katika kitu poa ambacho nili appreciate sana, watu walizungumza vile, lakini ulikuwa proud na nyumbani. Kamera nyingi. Yani unajua yani Muni anatoka ndani, anaenda nje bafuni, anaoga, anatoka.
Kuwaza.
Yani
Yani kuna vitu vingine huwezi kuvibadilisha bro.
Yeah.
yeah.
Alafu kibadilisha utakuwa ni mtumwa. That's who I am bro. Mimi nimezaliwa pale, nimekulia pale. Yani hamna maigizo kwenye hicho.
Okay.
Sasa hapo hapo Harmonize.
Yani lakini kia kingine unaweza kutumia nafasi hii pia kuinspire watu wengine kuwa, yani no matter where you from,
Yeah.
Yeah.
lakini you can, yani you can make, yani unaweza kufanya hicho kitu. Yani haijalishi wewe umezaliwa katika sehemu gani na umeona. So ndio maana nilikuwa najaribu kuonyesha watu kwamba mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na vitu kama hivyo.
Na unajikubali.
Yes, yeah.
Mhm.
Hapo hapo.
Block 89.